Nashukuru sana. Nianze na Balile amesema mnadhibiti vipi fedha za raia wa kigeni. Nadhani tutakachofanya kwanza ni jambo muhimu sana, kwa sababu mkichangiwa na mtu wa nje mwenye nia mbaya inaweza ikatuletea shida. Lakini tutakapokuwa tukiipokea michango tutaiainisha kujua hii inatoka wapi, inatoka wapi. Ile ambayo inadhalilisha heshima au inapoteza uhuru wa taifa letu hatuwezi kuipokea. Kwa hiyo niwahakikishieni hatuwezi kupokea michango ambayo inapoteza heshima ya nchi yetu na kudhalilisha utu wa Tanzania. Lakini la pili, la kutaja akaunti zitakazotumika. Ushauri mzuri mwenyekiti, tumeupokea na utatekelezwa. La tatu kauliza Neville, hajapishana sana na muulizaji wa mwisho kwamba hii bilioni 100 kweli CCM inakosa kuzipata hizi fedha. Na nathibitisha kwamba ni kweli katika hamna chama kina rasilimali nyingi kwa maana ya majengo, viwanja kama CCM. Na moja ya heshima ya chama kikubwa kama chetu ni kutopiga minada mali zake kwa ajili ya kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba wana CCM wanashiriki kikamilifu, lakini pia wapenzi wa CCM ambao wameona kwa kumbukumbu iliyo sawa kwamba chama chao kimefanya kazi nzuri miaka mitano hii inayoisha, lakini pia miaka mingine iliyopita. Kwa watu wengi ukiacha wana CCM, wako wa Tanzania kwa mamilioni ambao wana hamu ya kuona Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola. Kwa wote hawa tunawapa nafasi ya kuonyesha hamu yao kwa vitendo. Halafu Mbuguni ameuliza ukifanya average kila mwana CCM anatakiwa kuchangia 7,150 ili kweli mnahisi wata afford? Uzuri wa CCM ni kama chama cha, yani ni chama cha watu, kwamba tunapoongelea kuchangia kama mnavyofanya kwenye wakati mwingine kwenye